Habari zenu, niko na rafiki yangu hapa James ambaye ni very well recognized trainer na anafanya mambo mengi kwenye leadership training. Na tulikuwa naongea kuhusu mambo ya leadership na nikamwomba Bwana James leo lazima kidogo utupe mawaidha mbili tatu. Kwa hivyo karibu sana James.
Nashukuru sana Bwana Murtaza, asante sana.
Naamini kwamba mambo ya uongozi na kuwa authentic leaders ni kitu ambayo tumeongelea sana na tunaleta mwendelezo, na kama ulivyoniambia kwamba kwenye experience yako umekutana na viongozi mbalimbali ambayo aidha wako authentic au wako feki, but leo tunaongelea how to become better authentic leaders, na mifano zako zilikuwa nzuri sana, nili-inspire kwa nikaamini kwamba hata viewers wetu watapata kitu cha kufahamu.
Naam. Right. Yeah. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo karibu sana James.
Nashukuru sana Bwana Murtaza kwa heshima kubwa ya kunikaribisha kuzungumza na wanafunzi au wadau wa masuala ya uongozi. Somo la uongozi ni muhimu na vile vile ni somo ambalo halieleweki na watu wengi. Kwa hiyo ukiongelea authentic leaders, watu wengi hawajui who is an authentic leader. Lakini njia nyepesi ya kumwelewa authentic leader ni kiongozi ambaye sio feki. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu nimeshakutana na wote wa aina zote mbili. Nimekutana na viongozi ambao ni feki na viongozi ambao ni authentic. Nakumbuka zamani wakati nafanya kwenye shirika fulani la simu, nilipokuwa nimeanza career yangu tu mwaka 2000 hapo, so that's miaka 23 iliyopita. Aliyekuwa commercial director, maana mimi nilikuwa kwenye kitengo cha masuala ya kuingiza fedha, mauzo na kadhalika. Alikuwa very authentic, yani alikuwa genuine, alikuwa ni kiongozi ambaye anayoyasema na anayoyafanya yanaenda pamoja. Na nakumbuka clearly mara kwa mara alikuwa sio tu ananisifia nikifanya vizuri, lakini kwa nikikosea ananiita ofisini, ananiketisha chini, ananionya, ananicancel kwa upendo, na nilikuwa nikisikia anayoyasema na anayoyafanya naona kuna hiyo integrity, ameintegrate hivyo vitu viwili. Lakini miaka mingi baadaye, kabla sijakuwa mjasiriamali na kujiajiri, nilikuwa nafanya kazi kwenye shule fulani na nilikuwa mwalimu. Ilikuwa ni miaka tu ya 2000 hapo na tano. Sasa yule mmiliki wa ile shule, sikuwahi kuona kiongozi ambaye alikuwa feki kama yule kiongozi. Sitamtaja, lakini mara kwa mara yale aliyokuwa akiyasema na aliyokuwa akiyafanya vilikuwa havina uhusiano wowote ule. Mbele za watu alikuwa akionyesha kwamba ni mtu anayejali sana watu, anajali maslahi, lakini kimsingi zaidi alikuwa anaweka maslahi mbele sana kuliko watu. Kwa hiyo approach yake ilikuwa sio approach ambayo ungetegemea kwamba kiongozi angeweza kuwa authentic, kwa sababu viongozi authentic wanaweka watu mbele kwanza, and then sio kwamba hawajali maslahi, lakini wanajua bila watu maslahi yao hayawezi kwenda. Kwa hiyo
Yaani ni muhimu sana na tunaendelea kwamba kuwa authentic, yani ni maana ya kusema kwamba unakuwa unajiamini, unajitambua, unajua udhaifu wako na nguvu zako, na maadili yako yako so strong, yanakuwa yanaleta amani kwa watu unaofuata. Kwa hiyo asante sana James, na tunaamini kuna viongozi wengi huko hapa kwetu na wanaotuangalia ambao karibuni sana, tuko kwenye mada ya kuwa authentic, and welcome anytime and we can share experiences.
naam. Asante Bwana Murtaza, nashukuru. I hope tutakutana labda kwenye next episode au next session tuweze kuzungumza zaidi juu ya masuala haya ya uongozi.
Asante sana James.
Asante, shukrani.